Karibu mpenzi mtazamaji, huu ni mwendelezo wa makala ya kambi za utolewaji wa huduma za afya kwa madaktari wa ZOP wakishirikiana na Mnazi Mmoja. Tulitoka katika kambi ya Al Ahbaab Madrasatu kuelekea Kisauni. Kwa siku ya leo tuko katika kambi nyingine ya Al Ahbaab Madrasatu hapa Shakani. Walimu, wazazi na wanafunzi wa Al Madrasat Al Ahbaab wamesema wameridhishwa na utolewaji wa huduma za afya zilizotolewa na madaktari wa ZOP wakishirikiana na hospitali ya Mnazi Mmoja. Hayo yameelezwa na mwalimu mkuu Ahmed Tajir Ahmed akiwa sambamba na mwalimu mkuu msaidizi wake Isa Harun Sheha madrasani hapo Shakani. Wamesema utaratibu uliowekwa na madaktari ulikuwa mzuri.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu wa ba'd. Kwa majina naitwa Ustadh Isa Harun Sheha, ni msaidizi wa mwalimu mkuu katika Madrasatul Ahbabi upande wa Shakani. Alhamdulillah, zoezi limeanza vizuri, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tunawashukuru madaktari kwa uchangamfu wao, lakini pia na ushapu wao wa kazi. Alhamdulillah, mpaka sasa zoezi linaendelea vizuri. Alhamdulillah, taarifa tumejitahidi kuzitoa katika njia tofauti tofauti, kwa kuandika barua, lakini vile vile kumpigia simu mzazi mmoja mmoja kwa kuhimiza jambo zima la afya, kwa sababu taaluma sisi alhamdulillah tunaitoa ipasavyo, lakini bila afya itakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo kwa kulifahamu hilo tuliwahimiza wazazi kila mara, alhamdulillah wameitikia vizuri.
Sasa hivi kwa sababu idadi ya Kisauni ni kubwa kulinganisha na idadi ya Shakani, lakini ujio wa mapokezi ya watu si mdogo, kwa sababu kama tulivyosema tulitoa taarifa, lakini na pia wakazi au majirani zetu wa Madrasatul Ahbaab Shakani nao wameitikia wito na wamefika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba zoezi linakwenda vizuri na linakwenda kama tulivyolipanga na Allah analiongoza vizuri zaidi. Kwa hiyo
Viongozi wanaohusika waliangalia hili kwa jicho la uangalifu, kwa sababu tayari tushakuwa tunatoa huduma kama hivyo za taaluma zinapatikana huko, lakini ikiwa changamoto ni barabara na muhusika wapo, kwa tunawaomba waliangalie hili na watusaidie, kwa sababu ndio kusaidia jamii.
wetu wa pili kama alivyosema mwenzangu hapa, na ndani ya miaka hii miwili tumeweza kupokea wanafunzi 500. Mwaka wa kwanza tulipokea wanafunzi 253, mwaka wa pili tumepokea wanafunzi 248. Kwa hiyo manake uitikio ni mzuri alhamdulillah, lakini tumepokea wanafunzi ambao wametoka kwenye maeneo tofauti ambayo wanakuja na tabia tofauti. Tunachokifanya sisi huwa tunakuwa na program za kuwatengeneza kitaaluma na kinidhamu ndani ya mwezi mmoja. Tunawaweka, tunawapa taratibu, tunawafahamisha Uislamu unataka nini, Allah anatuelekeza vipi, mtume wetu katufundisha nini. Kwa hiyo manake watoto wanaanza kupewa uelewa. Kwa kishapata ule uelewa ndio tunaanza kuingiza kwenye system za masomo yetu. Na ndani ya masomo yetu pia kuna somo la akhlaq la kusomesha tabia za watoto, tauhid, tajwid na masomo mengine, fiqh. Kwa hiyo yale masomo yanawajenga kiimani na kinidhamu. Na watoto wetu wamebadilika, sivyo walivyokuja ambao tumewapokea ndani ya mwezi mmoja. Kwa watoto wanakuja wanakuta skuli nyingine wanafanya labda sherehe za birthday, wakija hapa tunaelekeza, tunawaambia uharamu wake, hasara zake. Kwa hiyo mwisho siku watoto wanaelewa na hawafanyi. Kwa na wazazi nao tunawafahamisha kwenye vikao vyetu, tunawaeleza kuhusiana na maadili na tunakuwa tunafanya semina zile za kusomesha maadili kwa wazazi vile vile. Kwa maana yake hiyo inakuwa inatusaidia sisi na inatujenga sisi. Kwa hiyo katika upande wa nidhamu alhamdulillah na wao wameshaka. Mpaka muda huu nikikwambia watoto wetu wamekuja vizuri kwenye nidhamu. Alhamdulillah limeridhisha sana tena kwa sababu ni eneo jipya na ni mara ya kwanza kufanyika medical check up hapa, na tulidhani kutakuwa na changamoto kutokana na mazingira na mpangilio mzima, lakini la kumshukuru Allah ni kwamba kila kitu kimekaa mahala pake na vitu vimepangwa vizuri na mambo yameenda vizuri, isipokuwa tu changamoto ndo kama hii ya umeme, japo tumetumia generator, lakini nayo inshallah tunaenda kulifanya kazi sawa, kwa sababu kama nilivyosema ni eneo jipya, changamoto hazitakosekana.
Lakini mpaka sasa hivi tuko vizuri kwa sababu watu wamepata huduma kwa wakati na idadi yote iliyokuja, maradhi yote ambayo watu yameandikwa na madaktari wote walikuwepo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naona zoezi linakwenda vizuri.
Wale madaktari wetu alhamdulillah wamekuja kwa wakati muwafaka, lakini vile vile ule uchangamfu wao na nashati waliokuwa nayo katika kuzitoa hizi huduma, mimi zoezi alhamdulillah nimeliona liko vizuri. Lakini kiupande wa kupata mimi huduma tayari nimeshapata wakati nimefanya Kisauni kule, alhamdulillah. Kwa hiyo afya yangu na dawa sasa hivi nimepatiwa na naendelea kutumia, alhamdulillah.
Sambamba na wazazi na wanafunzi kutoa shukrani zao kwa madaktari kwa huduma nzuri na zisizo na usumbufu. Aidha, wazazi na walimu wamewashauri viongozi wa madrasa nyingine na skuli tofauti kuiga mfano huo kwa usalama wa afya zao na watoto wao, na itapelekea ufuatiliaji mzuri wa masomo yao.
Naitwa Mohamed Ali Hamad. Nimekuja hapa kwa kumleta kijana wangu huyu, kama ni wito wa skuli, kama vijana wote wanasoma skuli hii na wazee waje wapime afya zao. Kwa hivyo hilo ndo lilonileta. Vitengo vyote kwa ufupi, kwa sababu ye mwenyewe kwanza alikuwa tangu hapo zamani mara kwa mara anashtaki kama anaumwa na shikio. Kwa hivyo tumefanya check up ya shikio, macho, kifua na vitu vingine.
Kusema la kweli taratibu uko vizuri, alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo, sababu huduma zinatoka ufasaha, alhamdulillah.
Ima Taha Muhammad, mkaazi wa Magogoni. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kucheki afya. Alhamdulillah, nashukuru nimekuja hapa, nimeona mtaratibu wake mzuri sana. Nimeenda kucheki afya, nimeenda kucheki gesi, nikacheki na kichwa na macho. Alhamdulillah, nashukuru nimepata maagizo vizuri, nikapata na dawa. Na pia nashukuru kwa jinsi nilivyopokelewa. Maana sikutegemea kama ingekuja kutokea hivi, pengine nilifikiri ningekaa muda, lakini nashukuru alhamdulillah nimekuja na kuondoka na nimepata dawa vizuri tu. Alhamdulillah, si haba.
Kwa sababu kikubwa kila kitu ni afya. Kama afya inakuwa hakuna chochote. Na vizuri wake kama zaidi ililoleta kwa sababu afya kwa ajili ya watoto. Kwa sababu kama watoto kama kitajulikana mapema ndio kitajibiwa mapema. Kwa hivyo wao wanasoma, anaweza kuwa na akili nzuri tu, lakini kama ana tatizo la afya itakuwa ni bure. Leo hospitali, kesho. Kwa hivyo hata itaathiri masomo yake. Kwa hivyo mimi nimependa kwamba walengo wakubwa ni wanafunzi. Tujue mapema afya yao. Kama kuna tatizo wamejipanga, kuna habari ya dawa na kuna daktari. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa ajili hilo.
Nimeanzia kule, nimeanza kucheki macho na kichwa.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mutasim Humud Nasor, natoka chuo au skuli ya Madrasatul Ahbaab. Skuli yetu leo inafanyika medical check up kwa wanafunzi, walimu, wazazi na pamoja watu wa nje. Kwa mimi nishafanyiwa vipimo vyote na huduma yao ni nzuri sana mashallah. Na wale wanafunzi wenzangu waliokuwa hawajafanyiwa vipimo, naomba waje wafanyiwe vipimo haraka sana ili wajue afya zao, kwa sababu afya zao ni muhimu kujua. Asanteni sana kwa muda wenu.
Naye mwenyekiti wa ZOP Walid Kasim alizungumzia kambi hiyo ya matibabu kwa Madrasat Al Ahbaab na kueleza kuwa mwitikio wa kambi ulikuwa mzuri na madaktari waliweza kufanya kazi kwa ufanisi katika vitengo mbalimbali.
Assalamu alaikum warahmatullah. Naitwa Ali Kasim Muhammad. Leo tuko hapa katika skuli ya Madrasatul Ahbaab ya Shakani, ambapo tulifanya wiki iliyopita katika Madrasatul Ahbaab iliyopo Kisauni. Kwa hivyo huu ni mwendelezo wa kambi za Madrasatul Ahbaab. Leo mwitikio kusema kweli ulikuwa mzuri kama ilivyokuwa katika kambi iliyopita, na pamoja kwamba skuli hii ina jumla ya wanafunzi 400 na kidogo au 400 kasoro kidogo, lakini mwitikio ulikuwa mzuri katika society pia na wazee, kwa sababu mpaka sasa hivi tunakaribia kufunga kambi tumehudumia watu 634. Kwa hivyo utakuta kwa muda idadi ya wanafunzi tuko zaidi ya watu 200 juu, yani wanafunzi na walimu still kutakuwa na kama watu 200 juu, ambao hawa wanaweza kuwa ni wazee, inawezekana ni ya wazee wa watoto au halikadhalika inawezekana kuwa ni watu kutoka katika jamii.
Kwa sababu Madrasa Al Ahbaab siku zote wafanya kambi zao, wanapozidhamini kambi wanatangaza na habari kwa jamii mitaani. Kwa hivyo wale watu walioko karibu na skuli watu pia nao huattend hizi kambi. Wallahi zoezi limekwenda vizuri sana ukiniuliza mimi, kwa sababu nikitazama hivi takriban hakuna hata wakati mmoja ambapo madaktari walikuwa wako chini ya pressure, tofauti na sehemu nyingine. Sababu kwenda sehemu nyingine mara nyingi unakuta watu wanakuja wengi kwa wakati mmoja, kwa hivyo inaonekana kama kuna msongamano, lakini hapa hapakuwa na msongamano. Labda tupongeze skuli nayo namna ilivyojiandaa, na sisi of course tumekuja mapema leo kama tulivyokwenda katika kambi iliyopita, na tumeongeza nguvu ya madaktari kulinganisha na baadhi ya kambi, kwa sababu tulitegemea tutakutana na hali kama hii, na kwa sababu madaktari ni wa kujitolea, na zaidi leo ni weekend, mara nyingi tunajaribu tumalize mapema ili watoto wakapumzike, waendelee shughuli zao za weekend au mwisho wa wiki.
Jumla ya wazazi, walimu na wanafunzi na wanajamii kwa ujumla 634 walijitokeza kuchunguza afya zao na kupatiwa matibabu katika Madrasat Al Ahbaab ya hapa Shakani. Kwa niaba ya wenzangu Gulam Hilal Kasim na Salum Kasim, mimi ni Abdallah Musa. Tunawatakia utazamaji mwema wa makala nyingine zijazo.
Allahumma alif baina qulubina, Allahumma alif baina qulubina wahdina subul salam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
Basi nafikiri.